Tukielekea pia jijini Arusha, mkurugenzi mkuu wa shirika la Compassion International Tanzania Mary Lema amezindua maliwato ya kisasa katika kanisa la TAG Bethel Kijenge ilichojengwa kwa kushirikiana na kanisa. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya uzinduzi huo, Mary amesema shirika hilo linafanya kazi kwa ukaribu na makanisa kwa lengo la kusaidia jamii, hasa watoto wanaotoka katika familia duni. Amesema kwa sasa shirika lina miaka 23 tu tangu kuanzishwa hapa nchini na limeweza kuhudumia mikoa 21 ya Tanzania.
Kanisa hili limetoa mchango mkubwa katika kuchangia ujenzi wa vyoo hivi. Wametoa milioni 40 na zaidi, sio hela kidogo. Lakini hii inaonyesha utayari wao, inaonyesha ushirikiano wao, lakini inaonyesha moyo wa kupenda watoto na vijana katika kanisa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa makanisa mengine kuweka kipaumbele kwa kuwekeza kwa watoto, kwanza kwa kuwapa elimu ya kumjua Mungu, lakini pia kuwalea katika maadili mema, katika kutekeleza kuishi maisha ya utauwa na kumpendeza Mungu, lakini kuwa mfano bora, lakini pia kanisa kuweza kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya watoto. Na hapa nazungumzia kwa maana ya kwamba ndio tumeweka kipaumbele kikubwa sana kama makanisa kwenye ujenzi wa makanisa makubwa mazuri, lakini inapokuja kwenye mazingira ya madarasa, vyoo na mazingira watoto wanayosomea, mara nyingi yamekuwa ni changamoto. Lakini tunawajibika pia kama neno la Mungu lilivyokuwa linasema, tuwalete watoto kwa Yesu. Kwa tunapoweza kuwaleta watoto kwa Yesu, pia kuwafundisha, lakini pia kuwapa mazingira mazuri, mazingira wezeshi ambayo yatawapa afya bora, kwa sababu vile vyoo ni vyoo visafi, vyoo vya kisasa ambavyo vinawapa pia afya bora na wanaweza kumtumikia Mungu vizuri pia.
Kwa upande wake, askofu wa TAG jimbo la Arusha Mashariki Orososi amesema anashukuru shirika hilo kwa kusaidia kupandisha hadhi ya kanisa.
Kwa hivyo ilikuwa ni hitaji la siku nyingi, na tunashukuru kwamba huduma ya mtoto Compassion International Tanzania na kanisa kwa kushirikiana pamoja, sasa tuna vyuo vya kisasa ambao hakika ni faraja kubwa kwa kanisa. Mara nyingi watu hawajali, hawathamini kitu. Ningeomba sana washirika wawe waangalifu, waangalie vile vyoo vikae vizuri, wanapoingia watunze mazingira.
Msongamano na kuweza kukomboa wakati ambao walikuwa wanautumia kwa foleni kubwa. Lakini pia tunapunguza maambukizi ya watoto ambao wangeweza kuyapata kutokana na matundu finyu ambayo tulikuwa nayo ya vyoo.
Kwa upande wao, wanafunzi wanaolelewa katika kituo hicho nao wameahidi kutunza mazingira na usafi wa maliwato hayo.
Kulikuwa kuna foleni kubwa, kuna muda ulikuwa unaenda chooni unakosa nafasi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kanisa pamoja na watu waliotutia sapoti kutuongezea vyoo vingine.
Vyoo hivi vilivyoongezewa vitasababisha kwamba watu watapata huduma yao haja vizuri kwa wakati na kuepusha magonjwa, kwa sababu vyoo ni visafi na vina hadhi. Kwa hiyo magonjwa ya kuambukiza yataepukika. Sisi kama watoto tunaahidi kuvitunza na kuvitumia vyoo hivyo kama ipasavyo bila kuharibu mali ya umma ili viweze kukidhi mpaka vizazi vijavyo.
Na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa habari kutoka hapa Upendo TV.